Atende.
Na useme amen.
Amen.
Gusa mwenzako mwambie you are free and free indeed.
You are free and free indeed.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Mwambie hakuna kikwazo kwa anga yako.
Hakuna kikwazo kwa anga yako.
Hakuna kikwazo kwa maisha yako.
Hakuna kikwazo kwa maisha yako.
Sasa uko tayari kuingia Kanaani.
Sasa uko tayari kuingia Kanaani.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Mungu wa mbinguni akubariki, Mungu wa mbinguni akutende mema, na Mungu wa mbinguni akusaidie kwa wema na kibali chake. Haleluya.
Amen.
Neema ya Bwana ikutoshe, wema wa Bwana ukakutawale, utukufu wa Bwana ukapate kuwa juu ya maisha yako kuanzia dakika na masaa kama hii na hata kuendelea katika jina la Yesu. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Naomba tu kwa dakika chache tukapate kusikia sauti ya Mungu vile Mungu anavyozungumza kwa ajili ya maisha yetu siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Nilikwambia wakati wa asubuhi, kila siku iko na ujumbe wake, kila siku iko na neno lake ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili ya watakatifu na wateule wake. Haleluya.
Amen.
Wale wameitwa kwa jina lake na wale amewatakasa kwa jina lake na akaweka wakfu ili wakapate kuwa taifa lake takatifu na miliki yake. Haleluya.
Amen.
Ako na ujumbe kila siku kwa ajili yao ambao ni ujumbe wa matumaini, ujumbe wa baraka na ujumbe wa uzima ndani yake. Akamwambia Yeremia, niko na mawazo mema juu ya wateule na watakatifu wangu, nawaza mawazo mema kuwapa tumaini siku zangu za usoni. Haleluya.
Amen.
Siku zao wakati watakuwa wamekuwa na hali ya kuzeeka, ama wakati kutakuwa wamefika mwisho katika safari ya maisha, Mungu atakuwa na neno katika hiyo anga. Haleluya.
Amen.
Maanake anakuanza kuwa na maisha mazuri, anakuanza kuwa na uzima, anakuanza kuwa na wema wake, anakuanza kuwa na utukufu wake, na yeye ni simba kabila wa Yuda na hakuna aliye kama yeye. Haleluya.
Amen.
So siku ya leo kuna ile neno Mungu ameandaa katika hiyo anga yako, ama katika roho yako, katika maisha yako, na ndio nataka tukapate kuisikia ili Mungu akapate kuachilia upya kwa hiyo anga yenye ilikuwa na uzito, yenye ilikuwa na vita. Hiyo anga unasema ilikuwa na kuhangaika ndani yake. Kuna vile Mungu anazungumza siku ya leo akapata kuondoa ule uzito na akapata kuondoa ule ulemavu, ukapata kuwa na wepesi wa kusonga na mbele katika jina la Yesu Kristo. Maanake watu wengi wamesongwa na mizigo, watu wengi wako na nira, watu wengi wako na shughuli za pale na pale zinawafanya hata wasikuwe na hali ya kumtukuza na kumwabudu Bwana kwa haki na kweli. Haleluya.
Amen.
Wewe unavyomwamini Mungu siku ya leo, anakuondolea ile mizigo iliyokuwa katika anga yako, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
In that book of Jeremiah 29 inasema, maana Bwana asema hivi, mstari wa 11 inasema hivi, maana nayajua mawazo ninayowazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za baadaye. Haleluya.
Amen.
Kuwapea tumaini nyinyi siku zenu za baadaye. Mungu alikuwa anajua kuna siku itafika ukuwa kuna hali fulani unapitia ambayo ni hali ngumu. Haleluya.
Amen.
Hali ambayo iko na mapito, iko na shida ndani yake, iko na kuhangaika. Akajua kuna siku utakuwa na magonjwa, kuna siku utakuwa na tauni, kuna siku utakuwa na vita, kutakuwa na njaa, kuna siku mahali pale utakuwa umeachwa, utakuwa umekataliwa. Sasa nasema ako na mawazo mema juu yako, ili siku ile ikifika ukapate kuwa na tumaini. Haleluya. Usije ukafa moyo. Anasema hiyo siku ikifika atakupea tumaini ya kusonga na mbele. Na useme Yesu asikie na tena.
Bwana Yesu asikie na Amen.
Na useme amen. Ndiposa unaona wale wamama walipoenda kule kaburini walikuwa wanaulizana asubuhi, nani ataenda kuondoa ile jiwe kwa ile malango ya kaburi? Maana yake ilikuwa ni jiwe kubwa, hawakuwa na uwezo wa kufingilisha ile jiwe, lakini wakiwa katikati ya njia, malaika wa Bwana akashuka akaondoa ile jiwe. Walipofika pale, wakawa ndani ya kuona upenyo, wakaingia kwa kaburi. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kila hali yote wanapitia, Mungu ako na suluhisho ya hiyo hali. Mungu ako na suluhisho na kila vita unaopigana nazo. Na anasema hata kuacha upigane peke yako, atakuwa pale ili akusaidie, akupe ushindi. The people who are upande wa Mungu always they are the victors. Mungu anawafanyanga wakapata kuwa zaidi ya washindi. Haleluya.
Amen.
Ukiwa upande wa Mungu hakuna siku hata moja Mungu atakuacha ukapata kushinda na vita. Atakuwa pale ahakikishe zile vita amepigana vizuri na wokovu wako umepatikana.
Katika jina la Yesu. Wakati alipoambia Josafati, hizi vita si zenu bali vita ni zangu, Josafati alitulia, na wale wanamuziki wakachukua zile vinanda, wakachukua zile ngita, wakachukua wakaanza kwenda mbele za Bwana. Haleluya. Wakaenda kumsifu Bwana mbele ya ile jeshi ya Israeli. Walipokuwa wakisifu Bwana katika nafasi zao, naye Bwana akaachilia ofisi yao katika maadui zao, wakapigana wenyewe kwa wenyewe. Maana yake Mungu aliambia Josafati, vita si zetu bali vita ni zake. Haleluya. Kwa hiyo kwa kila vita unapitia siku ya leo, Mungu ako na mawazo mema katika maisha yako, na ako pale akupe tumaini ama akupe ushindi katika jina la Yesu Kristo. Na ndiposa Paulo akasema kwa kila majaribu kunao malango Mungu ameandaa kutorokea ama ya kutokea. Mungu ataachilia majaribu kuliko kiasi cha imani yako yake katika anga yako. Kunao malango ameandaa mahali ili ukapate kutokea na ukapate kubaki ukiwa salama katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sifa. Kwa hiyo siku ya leo mahali pale usije na leo kukosa matumaini. Wakati tuliambiwa wakati wa mkesha Friday, walikuwa wamejificha ndani ya nyumba moja wakiwa na hofu ya Wayahudi. Maanake Wayahudi walikuwa wameshamuua Yesu, walikuwa pale wakiwa wameshafika mwisho. Maandiko nasema wakiwa na ile nyumba, naye Yesu akasimama katikati yao na akawaambia, nawapeni amani ya Bwana. Haleluya. Akawapalisha ile amani, akawapea ile amani, mioyo ikawa na tulivu, mioyo ikawa na ushindi, ile roho ya kuinama na kufika mwisho ikaondoka. Wakapokea amani, wakapokea utulivu na wakaona matumaini ya kuendelea katika injili ya Bwana. Haleluya. Yesu akaonyesha mikono yake, akaonyesha mabavu zake na akawaambia mara ya pili, pokeeni amani ya Bwana. Haleluya. Na baada ya hayo akawapulizia Roho Mtakatifu, akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu, yeyote mtakaoondolea dhambi ataondolewa, yeyote mtakayefungia dhambi zake atakuwa amefungiwa. Haleluya. Na wale wanafunzi wakambaki wakiwa huru kumtukuza Bwana, kumwimbia Bwana katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na siku ya leo ndipo sababu Mungu anaongea kwa ajili ya wale watu wamekosa matumaini, wale watu wamepitia katika anga ya kuhangaika, kuteseka, kusumbuka, kuonewa, kudharauliwa, mpaka wanafika mahali wanakosa tamaa ya kuendelea katika maisha. Kuna watu wanatamani wakufe, kuna watu wanatamani wajinyonge, wanatamani wakapate kujirusha, hii maisha ikapate kuondokea, maanake imekuwa nzito. Ya, wamekuwa na madeni, wamekuwa na magonjwa, wamekuwa na vita, wamekuwa na kuonewa, kudharauliwa, lakini hakuna asemaye waokolewe. Haleluya. Siku ya leo Mungu mwenyewe anasema anashuka yeye mwenyewe katika hiyo hali ili akuokoe kwa hiyo hali na akuweke huru, uende ukamtumikie kwa haki na pendo. Useme na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na
Na useme amen. Ambia mwenzako leo Mungu anashuka mwenyewe.
Leo Mungu anashuka mwenyewe.
Mwambie hata tomana, anashuka kukuokoa.
Hata tumana. Anakuja kukuokoa.
Haleluya.
Amen.
Na akupandishe mahali kuna baraka zako, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen. Neno la leo tunaenda kutoka kitabu cha Kutoka 3 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Kitabu cha Kutoka 3 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Hapo ndipo Mungu anatupa tumaini, anatuahidi wokovu wake, anatuahidi ukombozi wake, na anatuahidi kutumilikisha katika baraka zetu ama katika urithi wetu wenye ametuahidi. Kuna agano Mungu aliweka na wazazi wetu wa kwanza Ibrahimu, Isaka na Yakobo, akawaambia kuna nchi ambayo ameandaa, nchi ameitengeneza. Ile nchi iko na asali, ile nchi iko na maziwa, ile nchi iko na matunda, iko na kila aina ya mimea mizuri kwa ajili ya mwanadamu. Haleluya. Sehemu ya mwanadamu haiko katika jangwa, sehemu ya mwanadamu haiko Misri, sehemu ya mwanadamu haiko kule katika utumwa. Mungu ameandaa mahali pazuri ambapo ameandalia watu wake wale wameitwa kwa jina lake. Haleluya. Aliambia Ibrahimu na Isaka na Yakobo atawapandisha watu wake na kuwaridhisha katika nchi ya baraka, nchi ya amani, nchi iko na asali na maziwa ndani yake, na alisema nchi ya Kanaani, mahali atawaridhisha itakuwa urithi wao, na kuna adui atakaye washambulia wakiwa mahali pale.
Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri,
Hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri,
nami nimesikia kilio chao
nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili nikapate kuokoa.
kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe.
Gusa mwenzako, mwambie Mungu amekwisha kuona matatizo yako.
Mungu amekwisha kuona matatizo.
Mwambie Mungu ameona mahangaiko yako.
Mungu ameona mahangaiko.
Mungu ameona shida zako.
Mungu ameona shida zako.
Mwambie Mungu ameona upweke wako, ameona utasa wako, ameona vile unafinyiliwa na maadui, anaona vile wachawi na waganga wanakutesa, anaona vile magonjwa inatesa mwili wako.
Mungu ameona utasa wako. Ameona vile.
Haleluya. Anaona vile tauni na njaa imekalia nyumba lako, mpaka unafika mahali hauna amani, unafika mahali hauna matumaini. Haleluya. Musa alikuwa amelelewa katika nyumba ya mfalme Farao, katika ikulu ya mfalme, mahali kulikuwa na kila kitu. Lakini sasa tunaambiwa Musa akawa kule jangwani katika mlima Horebu, akawa akiwalisha ama akiwachunga kundi kondoo za baba mkwe wake. Bwana Yesu. Maanake alikuwa ameshakimbizwa kule Misri na akaelekezwa kule jangwani, mahali hakuna chakula, mahali hakuna matumaini, mahali kulikuwa na ukame. Musa akawa pale ni kana kwamba alikuwa ni mtu amekosa matumaini, amefika mwisho, ajui kesho atakuwa namna gani, jana atakuwa namna gani. Alikuwa pale akichunga kondoo za baba mkwe wake. Akiwa pale, Mungu akashuka katika ile kijiti, katikati ile kijiti kukawa na moto, ishara ya moto, na ile kijiti ilikuwa inawaka moto, lakini haikuwa inateketea. Haleluya. Musa akawa pale akasema, wacha ningeuke nikapata kujionea ni maono aina gani haya yanafanyika wakati wa mchana kwa ile kijiti chenye kinawaka moto lakini hakiteketei. Haleluya. Wakati Mungu alipoona Musa amekubali kugeuka, Mungu akasema na Musa akamwambia Musa, Musa. Amen. Haleluya. Akamwambia aje?
Musa, Musa. Musa, Musa. Musa, Musa.
Siite mwenzako Musa, Musa.
Musa, Musa.
Mwambie Musa, Musa.
Musa, Musa.
Haleluya. Ati Mungu anakujua kwa majina yako. Hebu mwambie mwenzako Mungu anakujua kwa majina. Haleluya. Musa akashangaa, huyu nani ananiita ananijua kwa majina kwa kijiti? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akamwambia, mahali ulipo ni patakatifu, vua viatu zako ili niongee na wewe. Haleluya. Siku ya leo kuna mtu Mungu anataka kumuongelesha. Kuna mtu Mungu anataka kuongea na moyo wake. Kuna mtu siku ya leo Mungu anataka kuongea na nyumba lake. Lakini kuna vitu vimekuzunguka ambazo zinafanya Mungu sauti yake isije katika anga yako. Haleluya. Nataka tukiomba siku ya leo Mungu akuondolee hizo vitu vile aliondolea Musa. Akaambia Musa, vua viatu zako, maanake mahali ulipokanyanga ni mahali patakatifu. Amen. Wakati Musa alikubali kuvua viatu zake, Mungu akaanza kuzungumza na Musa. Haleluya. Leo kuna mtu Mungu ataanza kusongea na yeye. Haleluya. Na wakati Mungu anaanza kuongea katika anga yako, your life will never be the same again, katika jina la Yesu Kristo. Unajua shida yetu, wakati Mungu anaongea na sisi tunaanza kukasirika, tunaanza kufura, tunaanza kuwa na kisirani, tunaanza kuwa na wivu, tunakuwa na vita mahali pale. Unaanza kuona kana kwamba unaonewa, unadhihakiwa mahali pale, hautakikani. Yaani unafungia sauti ya Mungu katika anga yako. Wakati Musa aliposikia sauti ya Mungu, akamwambia fua viatu zako, maanake mahali ulipokanyaga ni patakatifu. Musa aliinama akatoa viatu zake na akasimama na uso wake akainamisha chini asikie vile Mungu anamuongelesha. Haleluya. Mungu akiongea na wewe anahitaji ukawa na roho ya kushuka chini, ukapata kuwa na roho ya kunyenyekea, ukapata kuwa na roho ya kuvunjika na kupondeka ndani yako. Haleluya. Ili wakati Mungu anaingiza sauti yake, ile sauti nilikwambia wakati wa Friday inabeba uzima ndani yake. Sauti ya Mungu ikiingia ndani yako kunakuwa na uzima, na ule uzima unaponya roho yako. Kama roho yako ilikuwa na majeraha, sauti ya Mungu ikiingia, yale majeraha inaondoka na moyo wako unapokea amani na utulivu katika jina la Yesu Kristo. Nasema Bwana Yesu asifiwe na tena. Na useme amen. Wakati Mungu alipoanza kuongea na Musa, akamwambia nimeshuka, maanake nimekwisha kuona Israeli mtumishi wangu, nimekwisha kuona Yakobo mzaliwa wangu, Masihi wangu, vile analia kule Misri, vile anateseka, vile anafanyishwa kazi nzito, vile anapigwa na wale wanyapara, Farao vile amemkalia. Bwana Yesu apewe sifa. Na kilio chake kimenifikia nikiwa mbinguni, na sasa nimeshuka ili nikapate kuwaokoa watu wangu. Haleluya.
Leo Mungu anasema hata tumana, ni kwa kuwa kilio chako kimefika moja mbinguni. Yeye mwenyewe atashuka akuokoe kwa hiyo hali unapitia. Amen.
Amen.
Mbona mwenzako Mungu leo anashuka akuokoe kwa hiyo hali unapitia.
Mungu leo anashuka kwa hiyo hali
Ambia mwenzako leo Mungu anashuka akuokoe kwa hiyo hali unapitia.
Mungu anashuka kwa hiyo hali
Mwambie uko pale ukufie pale.
kwa pale ukufie pale, sio mwisho wako.
Mwambie pale sio mwisho wako. Kuna safari kwa mbele yako na ni safari ya baraka katika jina la Yesu Kristo.
Kuna safari iko mbele yako, ni safari ya baraka katika jina
Mwambie kuna safari iko mbele yako na ni safari ya baraka katika jina la Yesu Kristo.
safari safari ya katika jina la Yesu.
Na sio Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na
Mstari wa pale chini ukasema, I think is verse 8.
Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile
Ili nipandishe katika nchi ile hata nchi iliyo njema.
hata nchi njema,
Ambia mwenzako nchi iliyo njema,
kisha
nchi iliyo njema.
kisha pana, iliyojaa maziwa na iliyojaa asali ndani yake.
pana, nchi ijayo maziwa na asali.
Haleluya.
Amen.
Yaani the place God is taking you is a good place.
Amen.
Ni mahali kuna mema ya Bwana, ni mahali kuna baraka ya Bwana, ni mahali kuna uzima wa Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Amesema nchi ile imejawa na maziwa, imejawa na asali, imejawa na matunda mazuri, na ni nchi iliyopana, haitakuwa na limitation.
Amen.
Ambia mwenzako hakuna limitation.
Hakuna limitation.
Hiyo ndio maana ya neno pana, nchi iliyopana. Yaani mahali wataingia wakapata kutoshea, mahali wataingia wakapata kustarehe, mahali wataingia wakapata kuenjoy, wakapata kuwa na wakati wa kumtukuza na kumsifu Bwana kwa haki na kweli. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na
It's my prayer today. Mungu vile amesema amesikia kilio chako, yeye mwenyewe ashuke akuokoe, asije akatumana katika anga yako. Haleluya.
Amen.
Mungu leo asije akatumana katika nyumba lako. Na kuombea siku ya leo Mungu mwenyewe akuje akaokoe na hiyo matatizo, akuje akuokoe na hiyo magonjwa, akuje akuokoe na hiyo laana, akuje akuokoe na hiyo kisirani, na akuingiza katika nchi ya baraka zako, akuingiza katika nchi iliyo na amani yako, akuingiza katika nchi iliyo na ushindi wako, akuingiza katika biashara yako, mahali utakuwa na kuhangaika na kuteseka, katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asiye na atende.
Bwana Yesu asikie na Amen.
Na useme amen. Haleluya. Nilikwambia siku ya Friday kila neno iko na uhai ndani yake. The more hiyo neno inaposhuka ndani yako inaingiza uzima. Haleluya. Na ikasema ni uzima wa milele. Na ule uzima hautakatika kamwe. Utakuwa ni uzima wa kuendelea in the mighty name of Jesus Christ. Na useme Bwana Yesu na atende.
Bwana Yesu asikie.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na Amen.
Na useme amen. Hapo chini akasema nini? Baada ya kuadilisha nchi ya Kanaani. Maana mpaka mstari wa 10.
Hata mahali pa Mkanaani na Muhiti na Mwamori na Mperizi na Muhiti na Myebusi Muhivi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia, tena nimeyaona haya mateso ambayo Wamisri wanateswa.
Tena nimeyaona mateso ambayo Waisraeli wanatesa, Waisraeli wanatesa na Misri nayo.
Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao
Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili ukapate kuwatoa watu wangu
ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri.
hao wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Na useme Bwana Yesu asikie na atende. Na useme amen. Unajua hapa nikakuwa nikishangaa. Nikawa nikishangaa. Haleluya. Ati kwa hiyo mlima unaona, kwa hiyo hali unapitia. Ati Mungu anasema anakutuma kwa hiyo hali. Hakutumi mahali pengine. Haleluya. Uende ukaongee na hiyo hali. Uende ukaongea nini? Ongee na hiyo hali. Uiambie achilia watu wa Mungu waende Kanaani. Haleluya. Ati uongee na hiyo hali uiambie achilia utajiri wangu, achilia pesa zangu, achilia manyumba zangu, achilia kazi yangu, achilia biashara yangu, achilia ndoa yangu, ili nikapate kumiliki maisha yangu. Haleluya. So kuna shida ziko katika anga yako, asije uko pale zikae na wewe mahali pale umekataa kuzicommand. Nataka leo nikupe uwezo wa kuzicommand. Musa alipewa the power to command that situation ikapata kwa ajili ya Israeli. Haleluya. Na hii kwa situation ndogo, ilikuwa ni situation kubwa. Maana yake ni Farao mfalme na majeshi zake na miungu zake walikuwa wameapa Waisraeli hawatoka. Sasa Musa ameambiwa sasa amka, nataka nikutume kwa Farao ili ukaongee na Farao aachilie watu wangu waende nchi ya Kanaani wakaniabudu kwa haki na kweli. Haleluya.
Sasa nataka tukiomba siku ya leo, Mungu akupee mamlaka, Mungu akupee uwezo. Hiyo hali unaona ikiwa mlima mbele yako, unaona ikiwa Farao mbele yako, unaona ikiwa kuhangaika na kuteseka, utaenda kuizungumzia siku ya leo, na itaenda kuachilia baraka zako, na itaenda kuachilia amani zako, ili ukapate kupokea na ukapate kusherehekea. Maanake ni Mungu na hakuna aliye kama yeye. Na useme Bwana Yesu asifiwe na tena. Na useme amen. Mungu anapoongea hakuna kinachomzuia. When God speaks, hakuna cha kumzuia. Musa alikuwa ni mtu mwenye hapo anajua kuongea. Mpaka akauliza Mungu, nitaendaje kwa Farao? Nitaenda kumuongelesha namna gani? Nilikuwa kule nikiwa nimekimbia vita za Farao. Maana yake ilikuwa nimeua askari wake. Sasa wanituma kule, Farao atanikamata na atanifunga. Nitafanya namna gani? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akamwambia Musa, I'm just using you as a vessel. Nitakwenda pamoja na wewe. Ambia mwenzako, Mungu ataenda pamoja na wewe. Na zaidi ya kutembea na wewe, ameandaa Haruni mbele yako. Kuna mtu ako mbele yako anaitwa Destiny Connector, mwenye atakuunganisha na baraka yako. Haleluya. Ambia mwenzako kuna Destiny Connector mbele yako.
Kuna destiny connect.
Hata kama hujui kuongea, hata kama una masomo, kuna mtu ameandaliwa mbele yako, atakuunganisha na baraka zako.
Hata kama una masomo, kuna mtu ameandaliwa mbele atakuunganisha na baraka zako.
Haleluya. Musa hapo chini ameambia Mungu, nitaenda namna gani kwa Farao? Na mimi sijui kuongea, mimi ni kigugumizi, sina uwezo wa kuongea, ulimi wangu ni mzito. Musa akamwambia Mungu, usijali, hiyo ni kesi ndogo. Ambia mwenzako kukosa masomo ni kesi ndogo.
Kosa masomo ni kesi dogo.
Haleluya. Sio angalia mwenzako mwambie kukosa masomo ni kesi ndogo.
Kosa masomo ni kesi dogo.
Ha? Sio muongeleshe.
Masomo ni kesi dogo.
Ha? Once more, repeat once more. Basi kama nifunga hapo umesema bali hataki kuongea, sema ni ubiri kama umesimama. Sio mwambie na sauti.
Kosa masomo ni kesi
Ha?
Kosa masomo ni kesi
Ni kesi ndogo. Mwambie ni kesi ndogo.
Ni kesi ndogo.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na
Na useme amen. Hiyo ni kesi ndogo sana uko nayo. Haleluya.
Amen.
Mungu akamwambia Musa, nitaenda na wewe. Na zaidi ya kutembea na wewe, kuna mtu ako mbele yako, anaitwa Haruni ndugu yako. Haleluya. Na wakati Mungu aliongea na Musa hivyo, Aaron akiwa kule Misri, akasikia sauti ya Mungu, akaanza kutembea jangwani. Haleluya. Akitembea naye Musa ndio anashuka wakakutana na Aroni. Yaani Mungu ana communicate na huyo mbosi unahitaji kazi kwa kampuni yake. Haleluya. Aamrishwe atoke akutane na wewe. Nilikwambia wakati wa Friday. Haleluya. Nilipotoka katika ibada, katika huduma, nikaambiwa enda na Mungu akubariki afanye kuwa mtu mkubwa. Ukapata kupokea kazi nzuri, kazi ya baraka, utakuwa manager. Haleluya. Na utakuwa na nyumba kubwa, nyumba nzuri. Na nikatoka pale na zile kazi zangu za hoki. Haleluya. Kufika pale kwa reli nikakutana na shemeji yangu. My shemeji. Haleluya. Akaambiwa sasa toka enda pitia kwa reli, tunakutana na yeye. Amen. Na akaniambia twende kule Makongeni na tutembee mguu. Hatungeenda na gari, tungeenda na gari ile kazi singeipata, tungepitia pale. Pesa pesi. Tukatembea mguu na katikati ya mguu yule muhindi akaambiwa toka nje ukavute sigara. Tukaenda kufikia mahali pale. Haleluya. Kabla tufike pale angetoka nje akavute sigara. Mungu ndiye alikuwa anaamurisha. Haleluya. Haleluya. Command of the Lord. Akamwambia sasa toka nje. Alipotoka nje akavuta sigara inatoka pafu moja. Akafanya hivi. Wewe vijana, hamtaki kazi. Haleluya. Shemeji akaniambia kazi ndio hiyo. Mesa pesi. Kwa hiyo akaniambia na hizi mavitu zako utaweka wapi? Hiyo ni shetani kalulu tu. Mpaka kila wakati uko na kizuizi nyuma yako. Haleluya. Ameshaniunganisha sasa aniuliza. Sasa si burungo zako umebeba namna hii utapeleka wapi? Mwambie usijali. Haleluya.
Amen.
Gusa mzangu mwambie don't mind. Haleluya.
Amen.
Kulikuwa na kichaka mbele yangu pale. Kazuri tu pale kwa reli. Silikuwa na karatasi ya black. Nikafunga vizuri, nikaangalia right, left, right, left na nikandunga hapo. Haleluya. Na nikafuata muhindi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nikafuata nani?
Mwindi.
Nikafuata muhindi tukaenda kwa ofisi. Akanipa interview. Nikamwambia ni 2 plus 2 minus 4. Na akanipea kalamu ya red nikafanya mark, nikafanya kumwandikia majibu. Roho akaniambia hii kalamu sio kufanya hii ni mtego. Ambia mwenzako ni mtego. Haleluya. Mimi nikamwambia excuse me, this one marking marking marking.
Muhindi akacheka akacheka akacheka, akachukua kalamu nyekundu, karatasi ya mtihani, akaweka kwa ndoo yake na akachukua vifunguo, tukaingia factory mzima. Tukaanza kutembea na muhindi factory mzima. Ilikuwa ni saa 6 za mchana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akanipeleka store kwa mashini zote, kwa ngazi za dispatch, mahali pa kutengeneza zile invoice, ma delivery note. Sijui, sina masomo. Hata sijui kompyuta. Wacha kompyuta, hata simu ya kugusa sikuweko. Haleluya. Mimi niko hivyo tu, niko hivyo tu, hivyo tu, hivyo tu, hivyo tu. Lakini hapa niko sawa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Nikaona akifinya anasema leta E, naona nafinya E. Pale naona ameandika E. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Naona akifinya, naona vile vile anaandika, nafinya anaandika, naona nafinya okay. Naona pale na underline. Haleluya. Kanaanza kufanya fanya hivi. Invoice inatoka. Okay. Na sijui yes sir, yes sir, yes sir, yes sir. Haleluya. After 1 hour, 30 minutes akatoka akaenda akaniachia kampuni. Amen.
Amen.
From there nikafanya kazi for 20 years bila kufanya kazi ya mikono. Neno la nabii ikatimia vile alikuwa ametabiri. Hallelujah. I worked on for two companies for 20 years. Only two companies. Na nikamaliza mahali pale. So Mungu akiongea hawezi kuzuilika. Mungu akiongea neno lake ni ndio na ni amina. Akisema leo utapata kazi, utapata kazi. Akisema leo utaoleka, utaoleka. Haleluya. Hata kama ni sura mbaya utaoleka, akishasema utaoleka. Haijalishi yeye atakuwa mahali pale. Lakini sauti ya Bwana imeshasema. Ameambia Musa, nimeshuka mimi mwenyewe ili nikapata kuokoa wana wangu wa Israeli kwa mikono ya Wamisri. Haleluya. Na yeye ndiye anasema leo ameshuka ili akuokoe kwa hiyo hali na akuingiza katika baraka zako, akuingiza katika amani yako, akuingiza katika uzima wako, akuingiza mahali baraka zako zimeandaliwa, na ni mahali baraka zako hazita katika milele na milele. Na usema na Yesu asikie na atende. Na usema na Yesu asikie na atende. Simama kwa miguu yako. Just stand up on your feet. Asante Bwana majeshi. Thank you Jesus. Thank you my Father. Thank you my Redeemer. Hallelujah.
Amen.
Nataka usimame kwa miguu yako. Weka vitu zako chini. Vizuri tu. Amen. Hallelujah.
Amen.
Weka hizo vitu zote chini kabisa zote. Nataka nikuingiza katika hiyo anga ya kumiliki hiyo baraka Mungu anakuingiza ukapata kumiliki. Simama tu mama. Tuweze ambia kama umekaa chini. You know when you sit down unapeana nguvu kwa mapepo. Simama tu. Simama tu. Mbona unakwamia chini? Mtoe huko. Nyuma yake kwa pesa chini chini. Toa vizuri. Upright as a soldier. Stand up as a soldier. Soldier. I command you to loose her in the mighty name of Jesus Christ. Loose her now.
Yes.
Inua mkono wako juu mama. Inua mkono wako juu vizuri. Thank you Jesus. Asante Bwana majeshi. Asante malaika mbinguni. Thank you Jesus. Thank you my Father. Thank you my Redeemer. Thank you my Tutor. Thank you my Coronation. Amen my Father. Nasikia ati huyu. Mimi nasikia hapo. Nakata. Nakata kwa nini? Wewe ndio umecheza. Wewe ndio umecheza hapa. Sasa nakata. Nataka kuingia nani?
Semeni naingia Kanaani.
Anaingia Kanaani.
Wapende wasipende.
Wapende wasipende.
Wapende wasipende.
Wapende wasipende.
Jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Natoa kila uchungu.
Yes.
Nang'oa kila uchungu. Ataki zote za shetani.
Yes.
Rusha nao.
Kimbia.
Rusha nao.
Kimbia.
Rusha nao.
Kimbia.
Loose.
Kimbia.
Out.
Yes.
Catch fire.
Ndio.
Fire.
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 1, 2, 3.
Funguliwa katika jina la Yesu.
Simama vizuri sasa. Simama vizuri. Nasikiaje sasa? Sasa kanyage master tena. Nasikiaje sasa? Eh? Uko? Uko sawa? Hebu sasa.